Asasi isiyo ya kiserikali ya MAMANI Company Limited ya Tukuyu wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kwa kushirikiana na taasisi ya Tulia Trust imetoa msaada wa chakula kwa kaya 90 kata Msasani zinazoishi mazingira magumu kwa lengo la kuwapa faraja. Baada ya kukabidhi msaada huo, mkurugenzi wa Mamani Joshua Mwakanolo anaeleza lengo la kutoa msaada huo kwa watu wenye uhitaji.
Yangu naitwa Joshua Edward Mwakanolo, ndiye mkurugenzi wa kampuni ya Mamani TZ. Kampuni hii inajihusisha na sanaa, kwa maana kwamba kukuza vipaji vya kisanaa ndani ya nchi ya Tanzania, na makao makuu yake yapo Tukuyu, na tayari imeshakwisha kuanza kazi, na hadi hivi sasa tunazungumza tuna wasanii wawili, ambapo msanii mmoja anaitwa J Fish Hunter na msanii wa pili anaitwa Chiva. Na siku ya leo kama ilivyompendeza Mwenyezi Mungu, tumetembelea kata ya Msasani, kwa maana kwamba mimi huku ndio nyumbani. Baada ya kukaa na kamati nzima na bodi nzima ya kampuni, tukaona ni vyema kwa siku ya leo kuja kuwatembelea na kuwaona ndugu zetu walioko huku. Siku ya leo tumetembelea kuanzia mitaa yote iliyopo ndani ya kata ya Msasani. Tumeanzia Mabonde na tumemalizia pale kwa Bila, tulifika Kasieto, na jumla ya kaya ambazo tumezitembelea kwa siku ya leo ni kaya 90. Kwa maana kwamba kwa kila kaya imepata mfuko mmoja wa sukari wenye kilogramu 1, lakini pia kilogramu 5 za unga, lakini pia kilogramu 2.5 za mchele, kwa maana kwamba ziwasaidie kwa siku mbili tatu kwenye kujikimu kwenye swala zima la chakula. Na hii yote tunashukuru pia uongozi wa kata, lakini kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya mtaa. Zoezi hili ambalo limefanyika huku, tunashukuru pia kwa taasisi ya Tulia Trust kwa kutuunga mkono na kutushika mkono kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika kwa asilimia kubwa. Tunashukuru sana. Na hii yote nasema kwamba ni matunda kutoka kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust, ambaye ni Dr. Tulia Ackson, kwa namna ambavyo ametulea sisi kama vijana kuhakikisha kwamba tunaweza kuisaidia jamii kwa kupitia yale mafunzo ambayo ametufundisha tukiwa ndani ya Tulia Trust. Basi haya ni matunda yake, kuhakikisha kwamba vijana wake sasa, badala ya kwamba sasa tubaki tu tumejifungia, basi tutoke pia wakati tunafanya kazi za taasisi ya Tulia Trust na huku tunafanya shughuli zingine kama vijana. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nihitimishe kwa kuwasihi Watanzania wote na vijana wote kuhakikisha kwamba wanakumbuka nyumbani, lakini si nyumbani, tuna sehemu yoyote ambapo wao wanapatikana kuweza kusaidia kwa yale maeneo. Hii kazi si kazi ya viongozi tu, kwa maana kwamba labda viongozi wa serikali ama viongozi wa chama. Hili ni jukumu letu sote sisi kama Watanzania. Tukifanya hivi tutakuwa tumefanya vyema na upendo utaimarika zaidi na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa nchi ambayo ina amani, kwa maana kwamba penye upendo maana yake pana amani. Kwa hiyo ni wasihi sana vijana, lakini pia na Watanzania wengine wote kuhakikisha kwamba tunasaidia watu wengine wenye uhitaji.
Kwa upande wake, mwenyekiti Elias Mwasambili wa kitongoji cha Mabonde ameishukuru taasisi ya Mamani kwa namna ilivyojitokeza kuigusa jamii.
Kwa majina naitwa Elias Rogers Mwasambili, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mabonde. Kwa siku ya leo niko na ugeni mzito sana Amani Tanzania, ambao makazi yako Mbeya, yakiwa chini ya Joshua Mwakanolo kama mkurugenzi wa hiyo kampuni. Nina furaha sana kwamba tumefanya zoezi hili bila kikwazo chochote. Tumezungukia mitaa minne, Mabonde A, Mabonde B, Mabonde C, tukaingia mpaka Kasieto. Zoezi limekuwa zuri, tumewakata walengwa wote, hakuna ambaye labda amekosa, wote wamepata kile ambacho stahili kwamba wapate. Kwa hiyo naishukuru hii kampuni ya Mamani kuja katika mtaa wa Mabonde kuja kufanya huduma nzuri ambayo mimi nimeipenda. Kama mwenyekiti wa kitongoji cha Mabonde ninawashukuru sana sana sana. Bwana awaongezee, Bwana awabariki. Ningependa kwamba niwaombe kwamba Bwana asiwatangulie, ila Bwana awe nanyi popote pale ambapo mtaenda kugusa, Bwana awe nanyi na azidi kuwawezesha na kuwaneemesha. Mlalapo mwamkapo, Bwana awe pamoja nanyi.
Naye meneja wa Tulia Trust Jacqueline Boaz amesema hayo ni matunda ya mkurugenzi wa Tulia Trust ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Mbeya Mjini Dr. Tulia Ackson.
Nafurahi nikiwaona wamama wengi hivi wana furaha, kwa maana sisi ubinti wetu unaelekea kwa kama wao na tunakuwa mashupavu zaidi.
Kwa jina naitwa Jacqueline Boazi, ni meneja Tulia Trust. Mimi nitazungumza kwa upande wa taasisi ya Tulia Trust. Tunajivunia sana kuwa na vijana mashupavu kama hawa ambao wanafundishwa na wanafundishika, kwa sababu hii kampuni ya Mamani TZ ni vijana ambao wanatokea ndani ya Tulia Trust. Kwa sisi kama Tulia Trust tunafurahi kuona kile ambacho kiongozi wetu Daktari Tulia amekipanda ndani ya mioyo ya vijana na kinachipua, kwa sababu kitendo cha utoaji tumejifunza kutoka kwa mama yetu. Mama yetu amekuwa ni mtoaji na ni mfano mzuri sana. Kwa hiyo pia vijana wanapokuwa na kitu kidogo hiki na kukumbuka nyumbani, kweli tunafurahi. Kwa kama Tulia Trust leo tumewasindikiza wenzetu kuja kufanya tukio hili kubwa, na sisi tunaahidi tutarudi tena. Sasa tukirudi tutarudi kama Tulia Trust. Hawa ni watoto. Kwa hiyo tutakavyorudi tutarudi mama zao. Na tukisema tunarudi mama zao, mjue kabisa mambo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tuliwaacha kwanza watoto wafanye kidogo, tuone upendo wao umefikia wapi. Kwa sisi tunatakia kila laheri na wanakuwa vizuri, na Mungu awajalie wanavyozidi kukua waendelee kukumbuka nyumbani, lakini sio tu nyumbani, sehemu yote yenye watu wenye uhitaji, na hasa wazee ambao kidogo nguvu zimeanza kupungua mwilini.
Aidha, baadhi ya wananchi walioguswa na msaada huo na viongozi wa kidini pia serikali hawakusita kutoa yao ya moyoni.
Ndio hata neno la kulisema, kwa sababu toka huko nyuma miaka yote sijawahi muona mtu yoyote kuja kurudi manyumbani, kwa sababu mimi ni mzaliwa, kwamba aje ashukuru watu. Hiki ni kitu ambacho kwetu kama sisi ni kigeni, na ningeweza kumwombea Mwenyezi Mungu Mwakanolo hapa, Joshua Mwakanolo, Mungu azidi kubariki sana, muda azidi kumuongezea. Ni wangapi ambao wametoka hapa Tukuyu wamekumbuka, wana mahela, wana mabasi, wengine wanatembea juu ya ndege, lakini hakuna mtu aliyekuja kushukuru alikotoka, kwa sababu ni wachache sana. Hiyo wenyewe mmeona hapa, huyu hajagombea kitu chochote hapa, kwamba labda kuna kura amegombea au kwa uongozi wote amegombea, lakini hajagombea hata kitu kimoja. Lakini leo hii ametukumbuka sisi na kushukuru kwamba niwaone tu kwamba angepita nyumba hadi nyumba, lakini alichokuwa nacho kalakeka 100 agawane 50 50, ampe mtu yule ambaye hajiwezi, kama nilivyowatangazia. Kwa hiyo ningependa sana ndugu yangu Mwakanolo, Mungu akubariki, Mungu akuongezee pale ulipotoa akakujazie zaidi.
Wa Lucy Elia Mbarangania, nikiwa ni mtumishi kwenye kanisa letu la ushirika wa Nazareti, nikiwa ni mama Kiturano kwenye ushirika wetu wa Nazareti. Lakini pia nipende kushukuru serikali kwa ajili ya kutukumbuka kuwepo mahali hapa. Kama alivyosema mwenyekiti, kwa sisi tumekuwa ni wahudumu kwa ajili ya kwenda kuwaona Wakristo wetu waliokuwa ni wadhaifu. Ndio maana tupo hapa siku ya leo. Lakini pia nipende kuwashukuru kwa utoaji wenu. Mungu awabariki sana sana. Mahali ambapo mmeenda kuchota, Mungu akazidi kuwazidishia. Tena isiwe ni hapa tu Kasieto, hata kwa sehemu nyingine mkaweze kufika. Mungu awabariki.
Jason Mwambilingi. Nashukuru Mwakanolo. Nashukuru mara ngapi Mwakanolo kwa kutuinua sisi hapa Kasieto. Viongozi wengi tunekaa sana hapa lakini hatujawahi kusikia hata moja. Tunekaba tunepata kinyakisa ninakyo kinyaswa kijo.
Jamani, ngine
Tunawahi kupata viongozi ni leo kututoa kwenye jiwe ambayo tulinama. Mwakanolo tunaomba uende, Mungu atusaidie tuwe pamoja. Mungu atusaidie. Ni mtoto mdogo sana lakini natupiga picha kubwa kweli. Kunipiga picha kwa Nyerere kwa rais mimi. Hapa sikujua kwa kaseti kwa hivi. Jamani, mama tutebule na Mwakanolo bajuba. Tutebule ndako munduze tumpime bule bule. Tumpime bule Mwakanolo kwa tuona sisi Kasieto. Mwenyekiti, tunaomba mwenyekiti masaa mbili. Viongozi wa mwenyekiti, tunaomba Kasieto lililala. Ililala, tunapiga fimbo kubwa. Tunapiga fimbo kubwa, lakini sasa naomba mwenyekiti kutuletea Mwakanolo mpaka sasa. Miguu inapinda, tunatembea kama hatutaki. Mwakanolo nashukuru.
Negilina Isera Mwamengele ndaga fijo nguba jali changu tendaga nguba gwirupi ngutendaga umpejie banangu babibi. Asante sana.
Samuel Mwambungu Mwangesile. Nashukuru sana kuniona mimi kama mtoto wenu, baba yenu mimi hapa. Nashukuru sana tena sana.
Mimi sina yangu ya kusema mengi, nimeisha hapo hapo.
Ena, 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 wenye ndaga ena.
Ndakafiji, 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 ndaka mwanetu. Karibu kwa kuzukutuketa. Tuli bapena keta tubabuso jusu.
Asante sana. Ena lole
Tusiele ino tubabere kijiji kyosa ikeketa jusu.
ndaga fijo.
Ndakafijo baba, karibu mwanetu.
Asante sana.
Ndako kwa kutuketa.
Nashukuru sana.
Ndakafijo.
Asante sana.
Asante, karibu we huru.
Taasisi ya Mamani mbali ya kutoa misaada kwa jamii, pia inajihusisha kuibua vipaji vya sanaa kwa vijana wakiwemo wachekeshaji, waigizaji, walimbwende na wanamuziki. Kutoka hapa Msasani, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.